Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, wanahabari, habari za asubuhi. Kwanza kabisa napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa kutushirikisha sisi watu wa serikali kwenye shughuli hii ya Fulsa ya mwaka 2017. Nawashukuruni sana kwa kufikiria jambo hili, kwa sababu tukiunganisha nguvu zetu pamoja, naamini kabisa tutakuwa na mafanikio makubwa. Kama tunavyofahamu, serikali sasa hivi inatekeleza sera ya viwanda, na sera ya viwanda itafanikiwa tu kama tutakuwa na wajasiriamali wazuri ambao watatoka kuanzia wajasiriamali wadogo mpaka wajasiriamali wakubwa. Mmeona katika hotuba iliyotolewa sasa hivi na Wizara ya Viwanda ni kwamba viwanda si lazima viwe vile vikubwa sana. Viwanda hata kama ni kile kitu ambacho kinakusaidia wewe kufanya ule uzalishaji wako kwa ubora zaidi na kwa urahisi zaidi. Na sisi kama Baraza la Taifa la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi tuko hapa kwa ajili ya kuwawezesha wananchi na kuhakikisha kwamba Watanzania wanawezeshwa kwa namna mbalimbali ikiwemo maarifa na vile vile mitaji. Lakini jambo muhimu sana ni kwamba na Watanzania wenyewe wanaowezeshwe wajitambue na waweze kujua kwamba wanataka kuwezeshwa kwenye kitu gani na wagangamale kwenye ile jambo ambalo wanalitaka ili waweze kufanikiwa. Hivyo basi mimi naona hii ni fursa nzuri sana, na naona kwamba nyinyi mtakaofaidika na mafunzo haya au shughuli hii ambayo itafanyika kwa siku hizi mbili hapa, mtakuwa ni mchango mkubwa sana katika juhudi ambazo za serikali katika kuelekea uchumi wa viwanda. Lakini serikali pia ina wajibu wa kuwasaidia nyinyi katika kuweka mazingira mazuri ya sheria, taratibu, sera, kodi, matozo mbalimbali, mazingira ya kufanyia biashara na kadhalika na kadhalika. Hivi ni vitu ambavyo serikali inavifanyia kazi kuhakikisha kwamba uchumi wa viwanda unawezekana kwa kuanzia wale wajasiriamali wadogo mpaka wale wakubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakifanyia kazi ili tuweze kufanikiwa. Sasa kama nilivyosema hapo mwanzo, programu hii ambayo tunaizindua leo hii imebobea katika kuwezesha maarifa kwa mjasiriamali, na imelenga mambo matano muhimu ambayo imeonekana kwamba yatasaidia sana kumsaidia mjasiriamali aweze kujikomboa. Watu wengi sana wamekuwa wanafikiri kwamba uwezeshaji au tuseme kama anataka kusaidiwa ni mtaji. Unaweza kuwa na wazo la biashara na ukawa na pesa na usifike popote. Kwa hiyo tunachozindua leo hii ni maarifa.